Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ukiwa unakaribia, tayari tulikuwa tunafahamu ni wakina nani ambao wamekwenda kuchukua fomu za usajili kwa ajili ya kwenda kugombea nafasi ambazo ziliwekwa wazi. Hasa nafasi kubwa ambayo ilikuwa inaangaliwa ni nafasi ya uraisi. Wengi walikuwa wanatamani kuona nafasi hiyo kuwe na changamoto mbalimbali au kuwe ni sehemu ambayo inakwenda kumpata mtu sahihi wa kimichezo. Wengi walikwenda kuchukua fomu, lakini baadaye taarifa ilikuwa tayari ishatoka kwamba kuna watu ambao wataenguliwa kwenye eneo la uraisi, lakini pia kwenye eneo lingine la wajumbe. Sasa ni moja ya maeneo ambayo wengi walikuwa wanayatazama. Tunafahamu Ally Mayai Tembele ni moja ya watu ambao walikwenda kuchukua fomu ya kugombea urais wa TFF, lakini pia Ali Saleh naye alikwenda kuchukua, lakini pia Evans Mgeusa, lakini pia Hawa Mniga, Oscar Oscar pamoja na Wallace Karia. Sasa baada ya hii leo zimetoka taarifa kwamba wagombea wa urais ndani ya TFF kuna baadhi ambao wameunguliwa. Wengine wamezungumza mengi kwamba huenda kuna mambo katikati kutokana na watu ambao wameenguliwa. Wengine wakuwa wanasema kwamba kuna hujuma katikati ya kuanguliwa watu hao. Ali Saleh ni moja ya watu ambao wameondolewa kwenye eneo hilo, lakini pia Oscar Oscar ni miongoni pia waliokatwa katika kuwania urais wa TFF baada ya kushindwa kipengele cha kupata wadhamini. Lakini pia katika orodha hiyo ya waliokatwa yumo pia Ally Mayai Tembele, nahodha wa zamani wa timu ya soka ya Taifa Stars na klabu ya Dar es Salaam Africans, kama ilivyo kwa Oscar Oscar pamoja na Ali Saleh, naye ameshindwa kukidhi vigezo vya kupata wadhamini. Lakini pia kwenye upande wa ujumbe, mwanachama maarufu ambaye ni shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Africans Jimmy Kindoki naye amekatwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji wa TFF. Lakini pia tumeona ujumbe wa Jimmy Kindoki ameandika kwamba ndugu zangu, nikitulia nitawapa ufafanuzi vizuri kwa sababu nyinyi ndio mlionituma. Kwa hiyo lazima niwaambie sababu za kuenguliwa ambazo ni za sheria za TFF kwenye ibara ya 30 kipengele cha 8 na kanuni ya 10 kipengele cha 5. Na haya ndiyo mambo ambayo yanaendelea ndani ya TFF. Tunaona baadhi ya watu ambao wameondolewa, Ali Saleh, Ally Mayai Tembele pamoja na Oscar Oscar, ya maana kwamba kwenye eneo la urais kabaki Evans Mgeusa, kabaki Hawa Mniga pamoja na Wallace Karia. Hao ndio marais rasmi ambao watakwenda kugombea kwenye nafasi ya urais wa TFF. Lakini pia kwa upande wako una kipi cha kuzungumza kwa haya ambayo yamejitokeza na watu ambao tayari wameenguliwa? Mengi yamezungumzwa, mengi yameongelewa, lakini mwisho wa siku tayari tunaona watatu wamesalia. Una yapi ya kuzungumza kuelekea uchaguzi wa TFF na hawa ambao wameenguliwa? Kuna kitu haswa ambacho unakiona katikati? Toa maoni yako nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi uweze kusubscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari mbalimbali za kimichezo.